Kino kisumbua ming'ombe ya cross kino. Hiyo utakiwa wanakulipa pesa kidogo. Eh, Makoki unanipigia simu. Unatakaje bana? Hello Makoki. Eh. Nyumbani mkoje? Oh. Ai, bana sasa wasichana wangu saa hii bana mkikutana nao nakwambia yako nini? Akina Mary, akina Sele. Kona. Ah. Pole pole pole. Ati Faith ako anataka kuongea na mimi Faith. Okay, mpatie simu. Ah, mambo sweet, mambo sweetheart. Niaje babe? Eh, nakukumisi nayo. Aki nimekumisi. Ah, pia umenimisi babe. Oh, wacha tumisiane tu lakini siku yenye tutakutana Mungu mwenyewe ndiye atajua hiyo siku. Mm. Sasa wewe unasemaje? Ah, si mimi niko tu huku nimetulia tu. Mm. Eh, hapana. Oh, ah, mimi siwezi kuplay. Mimi siwezi kuplay huku Nairobi. Mimi si hata Nairobi wasichana wanaongea Kiswahili nyingine tu. Hata ukiambia mtu mambo mambo anajibu tu vitu zingine tu. Hata hiyo Kiswahili yao mimi sielewi. Sasa hata kama mimi nikujitetea kwa mtu ndaanzaje ndio nitetee na hii Kiswahili yetu ya huku. Na hivi nikaa huku miaka 10 ndio nijue Kiswahili yao. Sasa mimi huku hakuna. Kwa sababu ukiambia mtu nakwambia wewe ni mshamba, hii Kiswahili yako ni ya ushamba. Eh, mimi hadi ninafaa niende kwa shule. Wanirudishie hiyo pesa yangu ya Kiswahili. Nilitoka tu kwa bure. Okay, anyway, unaendeleaje mbeu? Ah, ati Kevin anakusumbua na Brayo. Na vijana wanakuanga. Sasa najua tu mimi na wewe tunapendana. Sasa nakwambia aje? Anakuambia ati venye mimi niko huku sasa ati wewe hawa ati wanilindie wewe sasa kama mimi niko mbali. Wanakuja tu wakati mmoja ama kila mtu kivyake. Sasa yani sasa kama sasa Brian kuanga na maneno ya maana kweli ya kukwambia mtu. Sasa akikuja na kuapproach aje sasa ni ati unafanana vizuri, uko na shape mzuri. Achana na yeye, wewe nivumilie tu, mimi nitarudi. Asante. Mimi niko tu huku ya, hata mimi sasa niko kwa kampuni, niko tu kwa kampuni ndani. Eh, tunachapa tu kasi kasi. Hata mimi sasa hapa niko na nafunga funga tu nguo. Mm. Ah, leo sijaenda ile site ya parking. Leo niko tu nafunga. Eh, nisikieka huku na mtu wa parking yako. Ati nikuletee nguo. Sasa wewe unapenda nguo kina aina gani? Eh, ati nikuletee ile skati sa? Oh, hizi zenye ziko na zebra hizi, white and black, white and black. Unikuletee hizo skati. Ah, hizo ziko kwa wingi naweza kukuletea. Nitakuletea in fact hata mbili. Mm. Alafu ati na blouse. Blouse ya blue. Ah, sawa, mimi nakuletea blouse. Eh. Alafu nasema ati na chamba ndio nini? Sweta. Mm. Kani hiyo? Ya sweta green? Oh, ah. Hizi zenye ziko na wameandika ati Queen kwa kifua wameandika Queen, hizi za earphone. Oh, nitakuletea babe. Unazipenda? Okay, nitakuletea. Eh, mimi sasa tu ni kwa kampuni. Wacha nipange pange, maybe tutapika story baadaye. Eh, wewe uchukue tu namba ya mama alafu ni flash. Uniflash tu alafu mimi nitakupigia simu. Ni sawa. Nitakupigia tu simu sijali. It's okay. Okay, nakupenda pia. Asante. Haya, poa. Love you. Mwa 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 mwa. Asante. Maneno kana simango. Ah, watoto mbona unanipenda mimi? Eh. Wakoka sipo nilindia wasichana wangu huko nyumbani. Kwanza Karo, hiyo fika yake tu. Hiyo Karo. Niende tu mpate tu venye nilimwacha. Sidhani. Sasa hawa watu wanafikiria ati mimi niko Nairobi, niko na pesa, niko kwa kampuni. Kampuni gani?
Hii kampuni gani? Mimi ndio naumia naumia. Lwakho pano nye Nairobi. Siku yenye watakuja wanipata hapa lwakho pa nachunga ng'ombe, wataniuliza hapa ndio Nairobi. Nairobi ni watu wenye walisoma. Ama watu mimi niende Nairobi nizimaliza tu form 4 create hata zichende results slip. Ama Nairobi kwa ukienda kama ukisoma ndio either utakuwa tu manamba ama ukuwe uchumani. Kazi gani ya watu wenye hawakusoma Nairobi ingine? Ama kubeba takataka. Na mimi venye niko hivi handsome nitabebaje takataka? Hata watu watashangaa na mimi. Anyway, wacha wadhani niko Nairobi. Wacha nikusanye kusanye end month mbili nikienda na watesa natesa ila kutesa. Swe!